Wale wa kwanza watakaoingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi aliyopokea Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Sisi ummati Muhammad al-akhirun, tulikuja wa mwisho, al-awwaluna, lakini tutakwenda kuwa ni wa kwanza yawm al-qiyamah. Wa kwanza kufufuliwa ni ummati Muhammad, wa kwanza kuhesabiwa ni ummati Muhammad, wa kwanza katika kila kitu ni ummati Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo nahnu al-akhirun, sisi tulikuja mwisho, al-awwaluna, lakini tutakwenda kuwa ni wa kwanza yawm al-qiyamah. Wa nahnu, na sisi ummati Muhammad, awwalu man yadkhulu al-janna, ni wa kwanza watakaoingia peponi. Allahu akbar. Fadla na karam Allah subhanahu wa ta'ala aliyomtukuza nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sababu ya cheo chake na manzila yake, ndipo akatukuzwa ummati Muhammad alayhi salatu wasalam. Ayuha almuslim, ni kiasi gani na kiwango gani tunatakiwa tumuombee mtume wetu alayhi salatu wasalam? Kiasi gani na kiwango gani tunatakiwa tumsalie mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi? Allahumma salli wa sallim alayhi. Ummati Muhammad awwalu ummatin tadkhulu aljanna, na mtume wao ndiye mtume wa kwanza atakayeingia peponi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi akhrajahu Muslim min hadith Anas, ana awwalu man yaqra'u bab al-janna, mimi ni wa kwanza ambaye nitakayegonga mlango wa pepo ili Allah subhanahu wa ta'ala afungue pepo yake. Kwa hivyo wa kwanza atakayeingia pepo za Allah subhanahu wa ta'ala huwa Rasulullah Muhammadun ibn Abdullah salawatullahi wa salamu alayhi. Kwa hivyo ummati Muhammad ndio umma wa kwanza, na mtume Muhammad ndiye mtume wa kwanza atakayeingia pepo za Allah azza wa jalla. Katika riwaya zingine, inna Allah azza wa jalla harrama aljannata ala al-anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha pepo kwa mitume hata yadkhuluha Muhammad, mpaka aingie Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa harramaha ala al-umam, na ameharamisha pepo kwa umma wote hatta tadkhuluha ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu al-Bayhaqi. Katika umma wa kwanza watakaoingia ambao ni ummati Muhammad, wale wa kwanza watakaoingia peponi katika ummati Muhammad, man hum? Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ummati Muhammad kuna watu ambao watakaokuwa wao ni wa kwanza watakaoingia peponi, wengine watakuwa bado wako nyuma. Qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu Tirmidhi wa ghayruhu, fuqara'u almuhajirin, mafaqiri wa muhajirin, yadkhuluna aljanna, wataingia peponi, qabla aghniyaihim, kabla matajiri wa muhajirin, bi 500 sana, kwa miaka 500. Kwa hivyo mafukara wa muhajirina wataingia peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine kapokea Imam al-Bukhari na Muslim min hadithi Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, qumtu ala babil janna, nimesimama katika mlango wa pepo, fawajadtu ammatu man dakhalaha almasakin, nikawaona wengi wanaopita kuingia peponi ni maskini. Wa ashabul jaddi, na matajiri mahbusun, bado wamefungiwa. Maskini ndio wanaopitishwa kuingia peponi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama katika mlango wa pepo, maskini wanapitishwa, wanaambiwa ingieni, ingieni. Matajiri wako wapi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahbusuna, watakuwa bado wamefungiwa. Wanaambiwa nyinyi ngojeni kwanza, wanaingia maskini. Kwa hivyo awwal man yadkhuluna aljanna min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam man alfuqara wal masakin.
Hikma anaifahamu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hili nilieleweke na lifahamike kwa ajili ya hikma hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kapanga yeye mwenyewe na kachagua kwamba maskini na mafakiri hawa waliokuwa madhaifu duniani, hawa waliokuwa wanafanywa madhalili duniani, hawa waliokuwa wakidharauliwa duniani na baadhi ya matajiri, wanawaona kwamba ni watu hawana maana, ni watu wasiokuwa na mbele wala nyuma, lakini pengine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mmoja wao uzani wake ni mzito kuliko majabali ya Uhud mamilioni na mamilioni. Yule ambaye anaonekana kwamba anadharauliwa na yule anayemdharau ni mwanadamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamneemesha na neema ndogo tu kidogo, kampa kidogo min ni'ami, kampa kidogo min fadli, anaona kwamba hakuna kama yeye hapa duniani. Fayaskhar binnas wayastahzi'u bihim wayahtaqiruhum wayudhilluhum, anaona kwamba hawana maana. Kumbe hafahamu kwamba hawa ambao wanaona kwamba hawana maana wana daraja alia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi yao nao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwenda peponi mwanzo. Wala haimaanishi kwamba ni matajiri wote. Wako matajiri ambao ni muttaqun, min amthali Abi Bakar, min amthali Uthman, min amthali Abdurrahman ibn Auf, min amthal wa ghairihim wa ghairihim kathirun, tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi leo, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Wako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hao amewaweka siku ya kiyama watakwenda kufadhilishwa kwa kutokamana na darajat. Haimaanishi kwamba maskini wote watakuwa fi a'la darajat, la, wako tujar, wako ashabul jaddi, walio na uwezo na walio na utajiri, ambao watakao kwenda kuwekwa fi darajati al-ula fi jannatihi jannati rabbil alamin.